Ebana, kwenye zile stori za kukusanua, basi mimi nakusanua na uweze kusanuka na story ambako sasa is the popping and trending story kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video ya #Attitude, lakini pamoja na audio ya #Attitude ambayo amefanya Harmonize ya Chibaba pamoja na Awilo Longomba kuweza kushuka kutoka kwenye viewers waliokuwemo na tuloko tunawaona wakati video ikiwa trending namba 1, lakini pia ikaingia trending namba 3, lakini audio pia vile vile ilivyokuwa iko trending namba 1. Hapa nitakuwa nazungumza kwa namna ambavyo mambo yamebadilika. Ebana, zile story za Alikiba kuchakachuliwa audio ama viewers kwenye YouTube channel yake na viewers pia wakati anapakia kazi zake, kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona like it's just a joking story kwamba haiwezi kutokea, anatuzingua na vitu vingine kama vile. Sasa the same thing imeweza kutokea kwa Harmonize ambapo one day ago, tunazungumzia jana, yani siku moja kabla ya leo, audio ilikuwa ina watu watazamaji 640K, tunazungumzia 640,000K. Sasa kiukweli ni kwamba sasa hivi imeshuka. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Harmonize utakuta ina 510,000K, na bado kiukweli ni kwamba zinatolewa na zinajaribiwa kutolewa kwenye trending, ni vile ambavyo mambo yanaendelea kuchanganyika. Tunasema kwamba kibongobongo kuendelea kwenye mziki kama Nigeria jinsi wanavyoendelea, tutasubiri sana, kwa sababu kiukweli ni kwamba watu wanazidi kuchezea na michezo michafu na wakiamini kabisa kwamba is the only way kwamba kumwangusha msanii na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Sasa kiukweli hichi ni kitu ambacho watu wengi wanashangazwa nacho, lakini hatukuishia kwenye #Attitude audio, no, tunakuja pia kwenye video. Video kiukweli ni kwamba ilikuwa tayari imeshafikisha viewers milioni 1 chini ya masaa 24, kwa sababu ilipokuwa ina masaa 19 ilikuwa ina viewers 900,000K viewers. Yani kiukweli ni kwamba ilikuwa ina viewers 900,000 na ushee huko, lakini baada ya masaa 19 kupita, tunazungumzia masaa 20, viewers wa ile ngoma ya #Attitude video wakashuka mpaka 760,902, ambapo ni moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Hichi kitu kinaelewekaje na kinawezekanaje? Mbona kama video ilikuwa iko 900K viewers imeweza kushuka kutoka kwenye 900K viewers mpaka 760K viewers? Kiukweli watu wakashangaa hichi kitu kinawezekanaje? Na ndio story ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye mitandao ya kijamii, ndio story inayozungumziwa tena, watu wanaizungumzia sana, kwa nini video imeweza kushuka na ni kwa nini audio pia vile vile viewers wanazidi kupungua. Kuna mawili, maybe kwa namna moja ama nyingine waligush viewers, ama kuna uwezekano kabisa kwamba kuna kamchezo ambacho kanaendelea, na ndio maana tunarudi na kuzungumza na kudai ya kwamba kiukweli mziki wa kibongobongo kuweza kutoboa itakuwa ni ngumu sana na itachukua muda sana, kwa sababu michezo ambayo inaendelea ni michezo ya kizamani, sio michezo ambayo inatazamiwa sasa hivi kwenye industry na game nzima ya mziki. Ndio maana kila siku wasanii wa kibongobongo wanapewa mifano ya kuigwa kama kwa wasanii kutoka Nigeria ambao huwa wanashindana tu kwenye kazi nzuri, na kazi yao ni kufanya kazi nzuri, kuiachia kwenye digital platform, alafu wanaacha sasa zile digital platform zenyewe zitakalculate, zitatoa statistiki kabisa ya kwamba ngoma hii ni nzuri, msanii huyu ni mzuri, anafanya kazi nzuri, na tutaona kazi zikijiuza, na ndio matokeo yake tukuje kuona hata katika hizo tuzo za Grammy na tuzo mbalimbali nzito ambazo zinapatikana kwa dunia nzima katika masuala mazima ya sanaa. Lakini kwa kibongobongo tunazidi kuchelewa na tutachelewa sana, kwa sababu hatufikii zile level na hatufati zile strategic ambazo zinahitajika kwenye mziki, namna ambavyo tuna play party zetu, namna ambavyo tunafanya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mziki unajiuza, alafu sisi baadaye tuone matokeo yake. Yaani kiufupi ni kwamba bongo kufanikiwa katika mziki we have to hustle, na sio kidogo, labda kwa vizazi vijavyo, kwa sababu hii game jinsi inavyoenda, tuliona huu mchezo kwa Alikiba na umerudi tena kwa Harmonize. Kazi anayo Harmonize mpaka sasa hivi hajazungumza kitu chochote, na timu nzima ya Konde Gang management hawajazungumza, ila tunasubiri tu tamko baada ya muda mfupi. Mimi ni Tatina wako Aniana, unaruhusiwa ku comment na kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uendelee kuhabarika na mimi niendelee kukujuza. Wa kwanza kuhabarika na sisi ni kufanya kutano notification. Bye bye.